Mara tena tunakualika, njoo upate nafasi katika mkutano huu. Sema nasi, sema na wana wako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nilizungumzia tuwe na watu lakini na hawako. Niwaalike tu kui. Narudilia. Kila mtu mwe haiko hapa atusaidie akui. Ni aliko tu langu. Masaa ziko bien, nitatumikisha dakika kidogo, lakini na masaa ziko mzuri. Sasa niwaalike muniazime tu masikio, na si mimi, muazime masikio neno la Mungu. Siku ya tano ya juma nilifika tu humu, tukakuta yule ambaye tulikuwa tumemwandaa kwa kufundisha hayupo. Mzee unafundisha. Kasema marawi inakuwa hii. Kuna fungu moja ambalo nilisoma, nilikuwa nimelisoma mercredi usiku. Nikalisoma masaa 2. Fungu moja tu.
Nikasoma fungu moja, nikalinigusa, nikalitafakari na nikaendelea. Vile nilikuwa nasema nataka soma, sikuvisoma, masaa 2 saa ziliisha, nikaomba nikalala. Na njoo nilifundisha hapa. Lilikuwa la Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura yake ni 11 mstari wa 21. Ni kisa ambacho kuna watu walikuwa wameenda zika. Sasa walikuwa wanaenda zika, wakakutana na jaribu na barebeli. Bado hawaanza maseremoni kuchimba, kuanza kama kulikuwa na mzee wa kanisa wa pastor mwataanza soma, wakaona marebele zinawaangukia na wakaogopa. Walipomaliza kuogopa, kile walichokifanya, walikamata maiti wakaitupa mkaburi ya mwingine. Na ile kaburi ni ya mtu wa Mungu ambaye alikuwa amekufa zamani. Na nilieleza maisha ya huyu mtu, sina wakati ya kueleza kwa sababu sio fundisho la leo. Sasa cha kufuatia, walipomaliza mtupa mule ni mtu wa Mungu Elisha. Kisa kinasema mtu alifika mule, wakati alipogusa kumifupa ya Elisha, pale pale akafanya nini? Vile tulikuwa nao akafanya nini? Akafufuka. Ni Biblia, haiko serize bali invente. Ni Biblia inasema kweli. Na cha kushangaza walikuwa nakimbia, nadhani naye akafanya nini? Akakimbia nao. Mnasikia muujiza wa Mungu? Miongoni mwa walikuwa naenda muzika, wanamutupa mule na yeye abakie mule, lakini sasa walikuwa naenda ona nyuma, wanaona haiko nafanya nini? Haiko kizimu, ni mtu wa Mungu, haiko kizimu, hakukuwa kizimu. Nikasema, ikanipa mafikiri, nikakumbuka mtu mwingine alikuwa wa pekee, mtoto wa pekee, walikuwa wanaenda muzika. Mtoto wa pekee. Sasa wakakutana na Yesu. Mama iko nalia, sasa huyu njoo kiana wangu wa mbele na nyuma, Alfa na Omega. Kila mtu iko anajikuruta chini. Yesu akamwambia mtie sanduku chini. Kile alichokifanya, walikuwa wanaenda zika. Ule mtu alimtosha mwile sanduku na nyimbo za kifo kuliko waende zika, wote wakarudia nyuma na ule mtu wakamrudisha wapi? Nyumbani. Hili fungu nilisoma likanivuruga, nikawaza, sasa likanibeba kwangu mimi na kwako pia, na nilimalizia pale. Nimependa nisiliendeleshe na bado sija kuanzisha kwetu tulianzia. Sasa nikajiuliza, kumbe Mungu anaweza kutenda mpaka na mkaburi. Haleluya, haleluya. Mpaka pale kwe uko naona mtu mwemunenda zika mwemusha mtia msanduku, eske kuko tumaini ke mnezi murudiana? Je, Mungu ni waye mwe anatenda mpaka ule mwe. Sasa nikalileta mu maisha ya leo. Nikasema kumbe inawezekana kuna mtu hapa au mtu mwetuko naye, unaona vitu vyako vimekuwa bloqué, unaona hakuna tumaini. Je, muile siku mu maisha si vinafikaka? Si kuna wakati ile jambo inafikaka. Unaona mu maisha hakuna unaona vyote vinakuwa bloqué, unaona vraiment hakuna. Unafika mwile wakati kuna wakati mtu anagonjoka na kwa mganga mara wale madaktari walishasoma, kisha unasikia kumwisho asema hapa kwa vinafika na himana. Ni Mungu tu. Na ukaona kila mtu mwameshindwa kuminite ya mwisho anasemaka ni nini? Tuviachie Mungu. Wakati unafika pale, kumbe bado kungali nini? Kungali tumaini. Haleluya. Sasa hili fundisho tukaliachia pale. Sasa tulitoka, kila mtu mwalikuwa huko, asema mzee, umenigusa, umenibariki. Wote walikuwa wananiambia vile mnajikumbuka, nilikuwa nawaambia sifa ni za nani? Na mimi sijui. Na mimi sijui nini nilijifunza hili fungu, nikamaliza saa 2 na nikalala. Sipendi niwaambie ilikuwa ni saa ngapi, tisa ngapi. Sasa ikanipeleka kuhubiri ya leo. Hubiri ya leo ni neno ye iko na maneno ine. Maneno ine ni ya Kiswahili tu. Ni terme ye iko na maneno ine, si yote tunaitumikishaka. Kiswahili ya Tanzania natumikishaka maneno 3, lakini hii yetu natumikisha maneno ine. Sasa ili fundisho Wakati niliambiwa nitahubiri, nikajiuliza mara nyingine wahubiri tunakuwaka na kitu cha kukua na mafundisho quelque part tunaziweka. Mashantie jua iwe siku na saa watakwambia ukuye hubiri. Kuna hubiri nililoliandika tangu hii mwaka jana tulipoanza mujanvier pale. Nikasema siku nitapewa nafasi ya kuhubiri nitalihubiri. Nikaliandika ninaliendanaka. Lakini kwa taarifa zako mwaka imesha sia ihubiri. Sikusema nimekosa wakati, sikukosa wakati. Nimepata na nyakati nyingi. Hapa nimepewa ile neema. Kumapendo nilipewa ile neema mara kadhaa. Muma mikutano za mercredi za wapi zote, lakini iko pale. Na nilipotafuta ifundisha hapa, hiyo siku tukapata mgeni kungazi za juu akaifundisha. Akafundisha vingine, akufundisha ile fundisho. Na nilipopewa hii juma nikasema maraba hii inapata nafasi. Lakini nilipopiga magoti nikasema Mungu useme na watoto wako, nikajua sasa nitafanya nini. Nilipoamuka ni kumagoti siku ile hubiri katoka, nikapata hii ya maneno hii. Na iko pale tu, sijue siku Mungu atapendaka ataifundishaka yeye mwenyewe. Yaani chenye nilitafuta kusema ni kwamba usione hubiri liko napita mbele yako uwaze hakuna vita ilifanyika. Ukaona mhubiri anakuya anasema neno, ni kwamba swate weye haufarijiki au haupate, lakini kuna mtu ambaye Mungu alimulenga siku ya leo au siku ile ile, na inawezekana inaweza kuwa wewe. Sasa nikualike uweze kuleta mafikiri yako kwa siku ya leo. Hiyo fundisho linasema woga. Woga. Maneno hii Kifaransa kingine kilugha wanasema ni oga, lakini woga maneno hii mkifaransa c'est la peur, woga. Nadhani kila mtu mweiko hapa unaweza sahau vyote vyenye natasema, lakini uende na uko nakumbuka leo tulijifunza nini? Ni fungu la Mhubiri ambalo tunaenda kulisoma. Tuongee. Unaweza kusahau vingine vyote, lakini usisahau kwamba tulijifunza woga. Woga. Nikajiuliza katika Biblia kuna watu wengi waliogopa. Wana wa Israeli waliogopa. Sasa walifika wakati ya mubaya, wakati ya mubaya yao ya maisha. Bako wanazungurukiwa na milima, huku mbele ni mai, nyuma nako kuko basoda. Kama kwa kipindi cha wana wa Israeli waishaogopa mu maisha yao ni kile mpaka wakanungunika, wakakufuru, wakasema bie hawayasemaka. Lakini nikajiuliza kuna watu wengine ambao waliogopa. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye wanamuita Gideon. Gideon naye aliogopa, alifika nafasi mubaya akaogopa. Akaogopa. Kuna watu wengine ambao waliogopa katika Biblia. Kuna mfalme ambaye wanamuita mfalme Belushaza. Yeye boga yake ilimubeba nafasi ya mubaya. Wakati aliogopa, Biblia yangu yake inasema ni wakati aliona kidole kinaandika. Kiko naandika kuukuta tu. Na wewe ukakoko msalo tu na ikala tu uko na uko naona, lakini unaona vidole viko naandika maneno tena ya uko nasoma. Biblia inasema kama kuko wakati aliogopa mu maisha yake ni ile. Paka asia magoti kagongana, mtu wa Mungu. Magoti kagongana na bahati mbaya kaisha mubaya. Lakini dunia ya leo inajaa kitu ambacho wanakiita woga. Woga. Sasa nikulete hapa utafakari. Mara yako ya mwisho ye uliogopa kwa kweli, hapana vile vya kuogopa, ye uliogopa yako ya kweli, uikumbuke. Uikumbuke. Mie kwangu niko na zangu. Ukumbuke mara yako ya mwisho ye ulifika muhali ya mubaya, muhali ye inaleta boga. Hapana kaboga, kale kaboga. Ile boga ye unasikia mpaka unasikia boga imekukamata. Ukumbuke ile hali yako ya mwisho. Njoo utaweza kuelewa hili fundisho la leo. Watu wengi wanaoga. Dunia ya leo kuna magonjwa mbili ambazo hata hii moja nilizungumzia kwenye mapendo.
Kuna magonjwa mbili ambayo dunia ya leo ishagonjwa mpaka wako najiuliza wataitunza namna gani, mpaka wanajiuliza watafanya nini. Magonjwa ya kwanza ni msongo wa mawazo. Tuko pamoja? Si ni Kiswahili? Msongo wa mawazo. Mu Kifaransa iko na materme za mingi. Kuko stress, kuko anxiete, kuko depression. Vile vyote Kiswahili kinavibainisha, kinasema ni msongo wa mawazo. Watu wengi leo wanagonjwa ile magonjwa na imeleta madhara mengi, msongo wa mawazo. Mpaka wapsikologe, na nilikuwa najiuliza akose kila kanisa, hata nikaongea na mzee akaniambia akose ingewezekana hata na kila kanisa tunakuwa hata na psikologi wa kukuwa naongea na watu. Watu wanachoka mkichwa, wanachoka muroho, wako na misongo, misongo, misongo ya maisha, misongo ya kifamilia, misongo, misongo na misongo. Na dunia ya leo watu wa mingi wako natembea, degree zao za wenda wazimu ziko nenda ziko na panda kwa sababu ya msongo ya mawazo. Ile ni magonjwa ya kwanza. Magonjwa ya pili ambayo hata wapsikologi wanajiuliza tutafanya nini ni tension. Leo uko naona na mtoto wa miaka 10 na ngapi iko na nini? Iko na tension. Zamani kwa nasikia ni tension, watoto kwa sema ni tension. Kwa walienda kwa mganga wakakuta iko na tension. Leo vilikuwa vya batate, watu wa kukomala. Leo ile boro, ukwe munene, ukwe umegonda, ukwe wa aina gani, kwa mganga wako unakuta tension ilipanda au ilifanya nini? Au ilishuka. Lakini unajiuliza chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Sasa nikatafuta utafiti, nikasoma, nikagundua kuko vyanzo mingi vye vinaleta ile msongo wa mawazo, lakini na tension. Na muvile vyote nikaacha vingine. Leo tuko na neno ya maneno ine inasema tuko pamoja, hatuko pamoja? Inasema woga. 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 Jana na juzi na leo, niseme na leo, niseme kwa sauti ya kidogo chini. Watu wengi leo kufuatana na hali ya security hapa kwetu kwa au muhii, siko na waogopesha, siko na waogopesha. Je, ni salama ni amani? Swali, ni salama ni amani? Ni nini? Watu wako na woga. Watu wako na woga. Na kuna ma consequences zinatukiaka wakati unaogopa. Miongoni mwazo ni ile msongo, miongoni ya pili kugonjwa roho. Sasa nikagundua katika Biblia, tutasoma mafungu matatu na tutakuwa tumeishia hapo. Kisha niwapatie mambo ambayo mnapasha ogopa na ingine ambayo hatutaogopa. Fungu la kwanza ambalo tutalisoma asubuhi ya leo ni Isaya 41 mstari wa 8, tutaenda kwa 10 kisha nikamate na wa 14. Inasema hivi: Mungu alijua kwamba watu wa Mungu wataogopa, na akaandika maverse zaidi ya 360 mwi Biblia. Zaidi ya maverse 360 zinasemea woga. Lakini akasema ni neno usiogope. Hakusema uwe na woga, yeye akasema usiogope. Akalisema zaidi ya mara 36 mu Biblia. Na njoo naongea na wewe usiogope. Anasema hivi, Isaya 41 mstari wa 8 inasema, sikiliza Israeli mtumishi wangu. Hapa naongea na Waisraeli. Kama hauko Israeli hapa sitaongea na wewe. Hapa mna Israeli wa Baghdad kule kwa Netanyahu. Naongea na Waisraeli wa kiroho. Ikiwa uko Muisraeli unaamini kwa mko Mwisraeli, naongea na wewe. Anasema hivi, sikiliza wewe Israeli mtumishi wangu wewe, Yakobo ambaye nimekuchagua wewe, wa uzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Wewe niliyekuleta toka miisho ya dunia, niliyekuita toka mbali kwa mipaka ya dunia. Wewe niliyekuambia wewe ni mtumishi wangu. Mimi sitakutupilia, lakini nilikuchagua. Mstari wa 8. Basi ni fungu ambalo mzee ametusomea hapa mbele. Usiogope, mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako.
Nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Haleluya. Ili fungu kwa wengi ni fungu la kukariri. Ukauliza kila mtu fungu ya mafungu za na mkichwa na Isaya 40 mstari wa 10 iko ndani. Sawa jinsi Yohana 3:16 wengi wanaiendana na hii fungu, wengi wanaiendanaka. Lakini na mara unaweza kuwa hauyaielewaka na hauyaisomaka. Uishaisoma lakini haiyakugusaka. Sasa nasema basi usiogope, mimi niko pamoja nao. Uko na boga ya nini? Usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. 11. Kweli wote waliokukasirikia watapata haya na kufezeheka, wote wanaopingana nawe watakuwa wabure na kuangamia. Ni Kiswahili niko nasoma. Kuna wengi ambao wako na shida, kuna wengi wako na maadui, kuna wengine ambao wako na matribunali, kuna wengine ambao wako najiuliza kesho kutakuwa hai. Watu wako naogopa maisha, kesho vitakuwa hai. Dolari yetu ya Kongo au mafra zetu zilibakia miaka kadhaa kutoa ya 900 francs, kwa exchange kwa ni 920 francs. Dolari tuliko nilijua akili pia kusema naweza tumikisha franga na wakati ni 900. Malgré ilianzia kule kwa 400 500, lakini imemaliza miaka kadhaa kungapi ku 900. Lakini baada ya kipindi akose ni miaka 3 ishafanya fois combien, presque fois 3. Sasa watu wa uchumi wanapoona wanaona kwa Kongo iko naenda, nawe nao ni watu kama mimi na kama wewe unaweza ogopa. Tuko naenda wapi? Na ukakamata fungu la 12, utawatafuta hao wanaopingana nawe, hautawaona tena. Wale wanaofanya vita nawe watakuwa wameangamia. 13, mimi ndiye Bwana Mungu wako, ndiye ninayeshika mkono wako, mimi ndiye ninayekuambia usiogope, nitakusaidia. Haleluya, ni Mungu. 14, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, enyi wa Israeli musiogope, nitawasaidia. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, haiko ujumbe wangu. Sasa nikualiki, jiulize nini uko naogopa. Niko najifunza, niko nagusia sana kuhusu hii masiku, kuhusu kitu cha depression, misongo ya mawazo na uvunjifu wa moyo, kuvunjika moyo. Kuliko uvunjishwe moyo au upate msongo wa mawazo au upate boga, afadhali mtu akuchape fimbo, afadhali uchapiwe fimbo, kwa sababu Biblia inasema moyo mwenye furaha ni dawa kwa magonjwa mengi, lakini moyo mwenye huzuni, hasira na mwenye kuvunjika inafanya nini? Biblia soma ile fungu, inafanya nini? Inakausha mifupa, inakausha mifupa. Sasa watu ambao wamelemewa sana na hii kitu wanakauka mifupa, inawakausha. Lakini tatizo kuna woga. Watu wengi wana woga ya maisha. Na hii tatizo Biblia haikutuacha, ikatuambia tusifanye nini? Tusiogope. Sasa utaniuliza, mbona kuko vitu vya kweli Biblia inatuambia tusiogope, vitaisha lini? Vitaisha siku gani? Vitaisha lini? Kuna jibu katika Biblia. Ni fungu la 2 ambalo tunaenda kulisoma. 23, 27 hadi 30. Mwanzo Kutoka 23, Mungu anatupa jibu tuone ni nini ambalo anatuambia, je, atamaliza hivi vitu namna gani? 27 hadi 30 inasema hivi: mtu akawa Mwisraeli wa kweli, akawa katika Bwana. Kuna kile ambacho Biblia inasema atatia utishio kwake. Anasema nitapeleka kitisho mbele yenu na kuwavuruga watu wote watakao wafikia. Waadui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. 28, nitatuma nyuki mbele yenu ambazo zitafukuza Wahivi, Wakanani na Wahiti. Kuko ma enemi, les ennemis, waadui ambao unaweza kuwa nao katika maisha. Na msione hao waadui wetu tunayua. Hao walikuwa ni Wahivi, Wahiti, wengine walikuwa magrupe za arme wa rebel.
Akasema nitawafukuza na nitafanya kwamba sasa na waona babaogope, nitatia kitishio mbele zenu. Kuna fungu ambalo niko nalilenga 28, anasema nitatuma nyuki mbele yenu ambazo zitawafukuza Wahivi, Wakanani na Wahiti. Nyuki. Mtu wa Mungu, unaweza kulengwa. Shetani anaweza kuoriente makano zote mu maisha yako, lakini Mungu atatuma nyuki ambazo zitaluma wale ambao walikutilia makano, na watafanya nini? Watakimbia. Hivi nilikuwa niko najiuliza, kuona ungali hai leo, tuko hai, ni kusema ni kwamba hatuna maadui? Jibu hapana. Je, kuona tungali naishi unaweza ni kusema ni juu shetani anafurahi uendelee ishi? Jibu ni hapana. Jibu ni kwamba kuko zile nyuki ambazo Mungu anatuma watu walikuwa na kuelekezea mishale, zinafanya nini? Zinaondoka. Sasa ole kwa wale ambao wanajitenga na Mungu. Ukajitenga na Mungu, ile mishale inakuyaka, inakufikia tu na inakumaliza. Inakumaliza. Mtu mwe haya kutana na mishale ya ibilisi, jo mwana dekaka, jo mwana dekaka. Sasa mstari wa 29 nasema, lakini jua hii, sitawaondoa watu wale katika mwaka mmoja, nchi isibakie tupu na nyama wa pori wasiongezeke sana na kuwazidia nguvu. 30, lakini nitawaondoa kidogo kidogo mpaka pale mtakapoongezeka na kurithi ile nchi. Kuko vitu vya Mungu mu maisha haizi maliza pale pale. Kuna tatizo ambalo unaweza kutana nayo, lakini Mungu anakuambia nikaiondoa kwa ghafla, nyama wa pori watakuwa wengi. Na hii mnafundisho. Kuna wengi ambao wanakutanaka na shida, saa shida inaondoka pale pale, anaotewa na nyama wa pori zinamkuya, kiburi kinamkamata, kiburi kinamkamata. Kuna wadada wengi wanalia wakati wangali wadada, analia, Mungu mara hiyo ukanipa mchumba na ninafanya ndoa, Mungu nitakutumikia milele. Lakini wakati sana mupata naingia munyumba bila kuwaka ae, anasahau. Nyama wa pori wamemuingilia. Kuna wakaka pia na sisi hatuwezi jiacha. Unaomba Mungu mpaka unateseka mchana usiku nalia. Eske mie njo ndabakiaka kapela? Mie njo ndabakiaka kapela mwiko andirisi ayetu. Mungu anakusikia, anakupa jibu, anakupa dada mwatakuheshimia kabisa. Lakini wakati unafika pale kumwisho unasahau yule ahadi yake nani? Mungu. Kuna watu ambao wanaliaka, Mungu mie njoo mwe ulionaka kabisa nibakie mu maisha ya mie wao. Nani mwe balifukuza ni mie munyumba? Nani mwe iko nakula ni mubaya ni mie? Mimi nani? Mungu na mie siku taniinua tu. Utaona. Mwe watakuwa natoa zaka, mimi nitakuwa wa kwanza. Michango ya kanisa nitakuwa wa kwanza. Mkusaidia mayatima na majani nitakuwa wa kwanza. Na nitakuwa pamoja nao. Lakini acha Mungu anakupima tu, anakupa pesa. Mtu mmoja kaandika kupunda kumoto yake, kaandika na kubangine kugari, asepata pesa tuyue nini? Tuyue tabia yako. Katia tu kugrife yake. Asepata pesa tuyue tabia yako. Sasa anapopata pesa naona Mungu amemuinua. Ye njoo ule wa kwanza kukutana na kila wadada wote ba baba mwana Kenza. Ye njoo ule wa kutafutiwa mabwate de nuit. Ye njoo ule wa kuvuruga mke wametafuta vitu pamoja naye kwa mateso, wakati wanapomaliza vipata anaona ule mke amezeheka. Anaanza anda sasa kule kwa ndogo ndogo. Anasahau ahadi alifanyaka, Mungu kanitosha Mungu maskini tu. Sasa Mungu anasema kuko vingine mu maisha vye haezi ondoa kwa ghafla, kwa sababu akaviondoa kwa ghafla nyama wa pori watakuja, mtashikwa na viburi. Ndio maana mu maisha Mungu anaenda polepole, na watu we hawatumike na Mungu wanapenda tu ile vya tiki taki, wanapataka shida. Jifunze uvumilivu mu maisha. Unaweza kuwa mu maisha ya mie wao, unaweza kuwa mushida, unaweza kuwa muoga ya siku za nyingi, lakini kumbuka kwamba Mungu bado angali naweza. Haleluya. Kumbuka kwamba Mungu alinaweza. Hakushindwa, lakini mara nyingine anaacha viondoke pole.
Pole pole pole. Juu vingine akavitosha pale pale, kiburi kitakuanguka na tutakukosa mwi kanisa. Kuna wengi ambao tuko nao, si seme labda ni wote. Wakati mwingine unaweza kuwa umetoka mahali huko ndani, unachomoka, tutaongeza kukuona hapa. Sasa kabla nisome hili fungu lingine ambalo labda tutamalizia hako, kuna kitu ambacho nilikuwa nikijiuliza. Kwa nini Mungu alisema tusiogope? Ni kwa sababu anajua iko pamoja nasi, ni cha kwanza. Lakini nikajifunza kingine, kumbe kuko wakati mara nyingine na woga ni ya mzuri mu maisha. Musanse ya wapi? Wakati woga utakuwa na woga inakutuma kwenda kumtafuta nani? Kwenda kumtafuta Mungu. Kuna wengine ambao wanaogopa hawatamtafuta Mungu. Wanapoogopa wanaenda tafuta vitu vingine. Lakini wakati mwingine kuna wakati hata katika woga Mungu anatosha suluhisho. Hata katika woga. Nikakumbuka kisa ambacho labda wengi wanakijua. Mtu mmoja ambaye walikuwa wanamuita Bwana Bgoa. Najua ile kisa mshaki siwe kama kutakuwa mtu mwashaki gundua ile kisa. Alikuwa na ni kama maepisode za mingi walikuwa wanaelezaka ni sawa seri ambaye walikuwa wanamuita Woga, ndio ilikuwa jina yake. Ni baba mmoja alikuwa mumungini moya. Mwile mwingine walikuwa wanajua yeye ndio mwenye woga mkartie mzima. Walikuwa wanajua tafuta bwana wa woga uende kwa nani? Kwa Bwana Bgoa. Sasa huyu papa woga ikamsaidia tu. Niko najenga tu hoja ya hii woga. Woga ikamsaidia. Musansi ya namna gani? Njaa ikakatake ile mwingine ya kwao. Wakati njaa ilipoatake mwingine ya kwao, wakaenda tafuta chakula, lakini chakula ni kwenda na kupita nafasi ambako ni mzone ruje mubusendo. Mtu wa Mungu alitoka kule, najua alitoka munjia za mubaya, kuona unavuka hizi njia zetu na za Rutshuru, unavuka unaenda unafika na hawa ya kujagajaga, ni neema za Mungu. Sasa kapita munjia za vile, akasema mke wangu utanisindikiza, tutaenda tafuta nini? Chakula. Kwa sababu njaa ilikuwa imekuwa nyingi, tutaenda kutafuta chakula. Lakini mkumbuke ni Bwana Bwoba, ni bwoga, yeye ni muoga mu maisha yake yote. Mpaka alikuwa anafika na magharibi. Ile kisa inasema hivi, wakati inakuwa magharibi, kama kuko kitu nje, bibi asimwambie aende chukua kile kitu nje, kwa sababu anaogopa. Alikuwa anaogopa mpaka anaogopa na giza. Sababu watoto tulikuwa natuma mtoto mwambie, sasa ninakumbuka kulikuwa mtoto na mtuma aende munyumba, anasema mko giza. Natoa mtoto aende letea kijiko munyumba, sasa mama mule mko giza. Ule baba alikuwa muoga sana. Sasa nikajiuliza huyu njoo atapita munjia za hivi na naenda hemea. Na akakataa. Lakini siku moja bibi yake, mke wake akambembeleza mpaka wakaenda. Sasa la acha cha mtemakuni walipoenda wakakutana na wajambazi munjia. Huyu Bwana Bwoba alikuwa na kitu ambacho ni lance. Mkuki hizi mamikunjo zilikuwa masilaha za zamani. Zenye mnatumikisha hizi za moto, lakini zilikuwa zinatumika mbele ilikuwa ni hii lance hii ya mkuki. Sasa bwana yeye kweiko alipoona wakachomoka pale, mnaenda wapi? Ni fungu la mbili ambalo tunaenda kulisoma. Hata ile mkuki. Hivi mtu mwiko na boga mko unaweza nezi kuwa hai. Iko na mkuki anaikamata mtu mwiko na boga. Mnawaza anaweza shikamata namna gani? Kilichofuatia ile mkuki akaanza tetemeka. Kwa ile mkuki akaanza tetemeka, inatafuta kwenda, anaanza tetemeka. Mke wake anakuja anamkamata, usianguke, anaanza tetemeka. Sasa wale wajambazi wako pale, wako naona Roma iko nafuatia. Mzee aishatetemeka, anatafuta anguka, mkuki na kukamata. Uone mtu mwiko na boga umwambie kamata hii papier. Kamata hivi. Utabijua tu, utaona papier iko hivi. Haizi simama stable. Baba katetemeka, jasho ikakatika, kalobana. Wakati mwingine kuna wakati unakutanaka na shida, unasikia hata na haja ndogo zina hakukuwa na haja ndogo, lakini unakimbilia kwanza kule nyuma. Ni kweli eh? Si vinafikaka. Hakukuwa na mkojo, lakini boga inakuya, unaanza pitia kule nyuma kwanza. Tena unapiga maturu za mingi, unakuwa unaenda kwa maturu za mingi. Kisha kwa neema ya Mungu, namna vile Mungu anatumika, kwa namna vile Mungu anatumika. Sijue kama nimzungumzia huyu mama nilikisomaka ni kikanijenga, na ndio maana napenda na wewe nikuchangize. Mama mwile kumkamata mzee iko natetemeka na ile lance yake. Akaanza mkamata akamwambia bwoba bwoba utamara bantu. Mmesikia? Ase bwana Basi wakaanza sikia. Huyu papa mweko natetemeka hivi. Mwejasho isha mukatika. Kisha wanaanza sema asimalize watu. Sasa watu wakaona hawayakutanaka na mtu wa hivi. Kisha wakamuuliza mama, sasa vimekuwa hai? Huyu mama akamwambia hivi, huyu bwana yangu nina muyuo. Wakati anakuwa hivi, anakuwa kanatamaliza. Haleluya. Vetuko pamoja, wanisalimie tu. Haleluya. Mnajua kilichofuatia? Kila mtu alionyesha wapi? Hapa. Kila mtu iko na njia zake. Wakati alipoenda ona Bwana Bwoba, akaona wale watu wote hakuna na mmoja anafanya nini? Ameondoka. Mnajua kilichofuatia? Bwoba kaikala na boga mingi, akaona maisha enda, maisha isha. Kumwisho tu kale kanyamugabo kale kakushitia kwa wanaume, mwanamke anamwambia si nimekuokoa, si nimekusaidia. Nimekusaidia ongezeke. Na basi haingekuwa hii mkuki yangu nawaza wangekimbia. Haingekuwa hii mkuki yangu nawaza, unaona wanaanza discuter ushindi. Tuache hii mambo lakini tuvilete kufundisho la makali ambalo niligundua humu. Kumbe Mungu anaweza kutenda hata na katika nini? Na katika boga. Ndio maana fundisho linasema usifanye nini? Usiogope na muoga. Mungu anayo uwezo hata mwile boga yako. Mungu anasema usifanye nini? Usiogope. Watu wengi waliogopa, wakati waliogopa wakaenda mtafuta Mungu na ile boga Mungu akaimaliza. Na muoga Mungu anatumikaka. Ndio maana nasema usiogope. Kwa nini uwe na msongo wa mawazo? Kwa nini uogope? Na muoga, narudilia, na muoga Mungu anatumikaka. Sasa fungu ambalo ningetamani tulisome la mwisho, kisha niwape mambo matatu ambayo Biblia inatuambia tuyaogope. Ninanukuu. Watu wengi, nanukuu Biblia, watu wengi au wahubiri wa miujiza ndio watu wa kwanza wako na mapibe, wako na watu wa mingi. Hawa wahubiri wako natia moyo watu sawa jinsi nasi niko na watia moyo saa hizi. Wanaishia pale na wako na pibe ya mingi, wako na watu wa mingi wanawapendaka sana. Kwa sababu wanakuyaka kwao, wanawatia moyo, wanaambia usiogope, nilioneshwa, niliona Mungu aliniambia maisha yako itakuwa hivi. Bientôt utauza gari, bientôt niko naona maisha yako utauza parcelle pale mu centre ville. Ndio nakutanaka watu na wako na watu wa mingi. Lakini kuko kwa hawagusaki. Na njoo kwenda malizia niwape shauri tatu ya vitu ambavyo tunapasha ogopa. Isaya 49 mstari wa 14 na 16 inasema. 49 mstari wa 14 na 16, kuna mambo ambayo Mungu anaendelea kutuagiza tusiogope tu. 14 inasema, wewe Sayuni unayesema Yawe ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Yawe anasema, munafikiri kwamba mama anaweza kumsahau mtoto anayemnyonyesha wala kumchukia mtoto wa tumbo lake? Anamalizia anasema, hata kama mama anaweza kumsahau mtoto wake, mimi sitakusahau hata kidogo. Haleluya. Mungu anasema inawezekana. Watu wengi wako kuna wakati unafika unasema mara Mungu ameniacha vraiment. Eske mimi ndio ndezi bakiana hivi vitu miaka na miaka. Mimi ndio bwana mezi anezi nishinda, mimi ndio wa mie wa. Mimi ndio bibi anezi kuwa navuruga kila siku. Mimi ndio mwe maisha anezi kuwa na koroga kila siku, kila siku, kila siku. Je, na nikajiuliza eske si tulifanya nini? Kwa watu tulikuwa naongea nao mwe juma. Tulifanya nini? Juu miaka nenda miaka rudi, sie njo wakubakia muzone rouge. So nasikia maichi zingine wanasema mumingine ziko muzone rouge na kavile kagoma kako ndani. Na sasa tulifanyaka nini? Sasa unajua akose Mungu alishatuacha. Akose mie maisha yangu Mungu alishaya. Lakini Biblia inasema hakuna siku mie nitakuacha. Na je, mke mama anaweza sahau mtoto wake? Lakini akasema inawezekana. Tuliviona. Tuliviona hapa juzi muvolka. Tuliviona. Nakumbuka ni mtu wa Mungu alishukuru Mungu kama ni nani? Ndugu Enoki, namkumbuka ni Enoki. Akashukuru Mungu tu. Mama Kwa makali, anapanda mugari, mtoto anamwacha, anamwachia dada, yana anajiokoa mtoto wa kidogo. Huyu dada naye anajiuliza sasa, mie huyu mtoto ninataka kimbiana naye ai. Na akaenda kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu na mie unisaidie kwanza. Ninaenda ku yeye walipomwachia naye akamwachia dada mwingine, asena anaenda jisulaje. Kakwepa. Kama nakumbuka vizuri. Sura ya ule mtoto hakuya kama vilikuwa hai, lakini mama alikuwa amefanya nini? Amemwacha. Amemwacha. Biblia inasema inawezekana mama aache na mtoto, lakini anasema mie sitafanya nini? Hata kama mama anaweza sahau mtoto wake, mie siwezi kufanya nini? Siwezi kusahau. Ukafika mujaribu za uzito sana, usiwaze Mungu alishafanya nini? Alishakusahau. Mungu hawezi kusahau. Mstari 17 wa 16 anasema nimekuchora wewe katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ninaziona mbele yangu siku zote. Haleluya. Je t'ai gravé. Kifaransa ndio kinanielezea yake fungu la 17. Je t'ai gravé. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yaani watoto wa Mungu wakati wanapofika katika zile shida, Mungu yeye anafanyaka hivi. Huyu mzee iko nalia nini? Mbona niko naye mikono? Uko na hangaika munini? Uko nasumbuka nini? Kwa nini ugonjwa tension mpaka mtoto wa miaka 10 na ngapi uko napima naona tension ishapanda? Unasahau kwamba Mungu iko na wewe mubiganja. Asa je t'ai gravé, nimekuchora katika vitanga vya nini? Vya mikono yangu. Mambo tatu ambayo tunapasha kuogopa na nimalizie hapo. Bado na sisi tusiogope. Hata kuna vitu viko mubaya, acha woga ya maisha. Wengi kitu chetu tunaogopa sana ni woga ya maisha. Nashuza kesho mara itakuwa hai. Mbona liko hivi maro kesho vitaishia wapi? Acha woga. Tuko naogopa hii maeka maraba maro iko sawa, maro iko sawa. Aba wameanzia huku nako wamefunga. Mbona na huku wamefunga? Mbona na huku sasa niko nasikia wa fulani waisha anza. Acha woga. Acha zile maboga. Boga za maisha zile zitakufere panike. Kuko vitu ambavyo hatuwezi kuogopa, lakini mambo tatu ambayo ninawapatia tuogope kama watoto wa Israeli ambao wanaenda mbinguni. Jambo la kwanza ambalo ni jambo huwa ninaogopa hata mimi, kwa wale ambao nawafundisha labda tunazoeana sana, ninasemaka kila siku. Wewe Mkristo ambaye tuko pamoja, kitu cha kwanza ambacho ninakuombea asubuhi ya leo, uogope kuachwa na Mungu. Nimeeleweka? Narudilia. Kitu cha kwanza cha utaomba katika fundisho la leo, hata kwamba nimekutia moyo, ni kweli usiogope, una cha kupanikia, Mungu iko na wewe. Hata mule mkaburi Mungu anaweza kutosha kule. Hakuna kwa Mungu atoshe mtu. Kwa watu wanazaliwa kama mubaya, muhali ya kimasikini, lakini unaenda kuta senjo ba hero njo watu bako na mamali. Haleluya. Hey, unakuta mtu alizaliwa unasema mwile familia sikia mule mtatoka. Lakini mule Mungu anatosha hapo mtu, anainua familia, anainua na watu, anainua na anainua. Njoo Mungu anafanyaka. Shana mtu wa Mungu akatukumbusha ile jeudi akatuambia, asema nyuma ya zero Mungu anafanyaka nini? Anatendaka, nikashangaa tu. Anajisikia kwa hiko. Na muzero Mungu anafanyaka nini? Anatumikaka. Lakini tunakuya hapa, ndio maana nasema uogope kitu cha kuachwa na nani? Cha kuachwa na Mungu. Uombe Mungu akusaidie. Ninarudilia. Mkristo mweuko hapa. Uombe Mungu mu maisha yako usifikiwake mkiwango cha kuachwa na nani? Cha kuachwa na Mungu. Unaweza achwa na mzazi wako, utaishi. Kwa wayatima be bataishi, be wanaishi mzuri takushinda be bako na wazazi yao. Ninajua cheni nasema. Kwa wayatima be wanaishi mzuri kushinda na be bako na wazazi yao. Unaweza kuachwa na mzazi wako utaishi. Unaweza kuachwa na bibi yako na kuacha naenda kwa bibi bako naacha bwana yao. Anaenda natupa bwana na bibi anaenda. Lakini bado ungali utafanya nini? Utaishi. Unaweza kuachwa na mume wako, umeshaachwa na bwana hapo njoo usiseme. Leo bwana kuko pepo yaisha ingilia. Nayo ni labda sijue hakuna wakati, lakini ningegusia. Bwana leo bashaingiliwa na pepo, hawatosheke na hawarizike na wake wao. Anakuya mbele na lapa, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Lakini baada ya miaka ngapi anamtupa kwa Anaenda na kokotana na bumusika na kokotana na mama ya watu, mama wa watu anaanza hangaika na mizigo ya watoto. Lakini kuko tumaini. Unaweza kuachwa na baba, mume wa vile, lakini Mungu, wakati ungali na Mungu bado utafanya nini? Utaishi. Haleluya. Lakini uombe, usiachwe na nani? Usiachwe na Mungu. Uogope ile kitu. Kuna nyimbo ya 33 ambayo ninazoeaka kuisema kila siku, ya karibu na mimi, unilinde ee Mungu nisitengwe nao. Ile nyimbo sitaisahau, ninaiomba kila siku. Uombe uachwe na kila mtu. Nikaenda kwa jene hapo, njoo usiseme. Wakati nimepata neema ya labda kuingia hiyo ya kazi ya Mungu, njoo nimeiwa situation ya dunia. Njoo niko naenda niko naiwa situation ya gisi shetani ashaingia. Au kaenda kwa jene, unakuta kila mtu iko nali. Situation yangu haikamate mzuri. Situation yangu ya fiancé haikamate mzuri. Lakini jibu iko hivi. Unaweza kudanganywa na kaka. Wadada wengi wako nadanganywa. Kaka na kudanganya na kudanganya. Oh, mzee Msanga njala zebo sema se nitakupenda sawa jinsi samaki napenda mai. Nitakutia mwingine dunia. Dada unadanganyika. Kumwisho ule kaka anakuonesha ya hivi. Lakini kama ungetumaini utafanya nini? Utaishi. Na wakaka ni vile, msiwaze wadada tu ndio wanafanyiziwaka vya vile. Dada anaweza kukudanganya na kudanganya, lakini kama ungali na Mungu bado utafanya nini? Utaishi. Lakini uombe Mungu usiachwe na nani? Usiachwe na Mungu. Uogope, uogope. Na kila mtu aanze kujiuliza nini enezi nitenga na Mungu. Na njopo ya pili. Jambo la pili, tuogope kitu ambacho wanaita dhambi. Ndio jambo la pili la kuogopa. Ninasema tuogope nini? Dhambi. Isaya 59 ndio nasema mimi Mungu siko mbali na nyie, na mikono yangu hii haikuwa mfupi kuwaokoa, na sikio langu si nzito kuwasikia, lakini dhambi zenu ndio zinanitenga. Sasa watu wengi tuko nazoea dhambi, tuko nacheza na dhambi, tunacheza na dhambi. Njoo ile nilikuwa nasema leo papa mwiko na franga mwanajiheshimia kusikia iko na bibi mumoya, hana wale wa pembeni pembeni, wengine wanaume wako namfanya hivi. Eske huko mdunia ya wapi? Leo kiana mwehana bamusika bangapi beiko ule ni yuma ni sinzia. Ule ni yuma. Leo dada mwe hayuwe dada wadada leo tuko na basha kwa na shida sana. Mwingine asikie tu uongee na mwingine tu iko na miaka mwambie mie vile sibiyue sia mie sia. Wengine watamwambia uko wa wapi? Uko mdunia ya wapi? Uko mdunia ya wapi? Zambi inaweza kukutenga na Mungu na maisha yako inakuwa oh. Unaweza kuwa na franga za mingi, unaweza kuwa na cheo, unakuwa generale ba kolonele. Kwa generale wako naisha mubaya. Kuko watu wako na franga wako naisha mubaya. Kuko watu walishapata macheo lakini wako naisha mubaya. Lakini wakati ungali na Mungu hawezi isha mubaya. Lakini ukacheza na dhambi hata ukwe wayo utaisha mubaya. Utaisha mubaya. Utaisha mubaya. Mpaka watakuwa wanajiuliza huyu ndio ule vyema tulikuwa najua. Kwa watu wa mingi unasikia kase huyu alikuwa, huyu alikuwa, huyu alikuwa. Lakini leo uende muuliza kwa iko. Uende muuliza kwa iko. Tusicheze na dhambi. Kwa wengine beko nafanyika humu. Humu mkanisa tu. Mpaka unakuta sisi wazee tunaikala unasema eske huyu naye ni msabato, alizaliwa mkisabato. Mpaka unasikia vinatuvuruga. Mpaka mara nyingine tulikuwa tuko mule mchumba tuka kichwa vichwa vikatuluma tukatoka na vichwa viko na tuluma, unasema hivi ndio nilikuya ndani. Hata nakumbuka nilikuwa naongea na mzee mwingine nikamwambia wani hii mwaka mmenirode mubaya vraiment. Mmenirode mubaya. Mmenirode mubaya. Kama njoo hivi bibi yenu ewa ni akose taiwaziri. Sasa watu wa Mungu tusaidie. Muache kucheza na dhambi. Muache kucheza na dhambi. Dhambi na aibishaka. Dhambi na aibishaka mpaka inakutia kutapi. Inakutia kutapi mpaka unajiona bure. Na jambo la tatu, Biblia inasema kuna aya ambayo inasema msiwaogope wale ambao wanaweza kuua damu na nyama, bali mumuogope yule ambaye anaweza kuua damu na nyama na nafsi na vyote anavitia wapi? Mjehanamu. Hakuna mwisho soma ile verse. Na ule nani mwiko na ile uwezo ni nani? Vile vitu tatu.
Jambo la kwanza tuogope Mungu, tuogope kuachwa na Mungu. Jambo la pili tuogope dhambi, na jambo la tatu tuogope Mungu mwenyewe. Ukaenda na principe mu maisha yako utakuwa heri. Hata kama watu wanaweza ona wanaona kwa maisha mie wao, wanaona wewe uko wa fake, wanaona uko wa bure, lakini kama ungali ni hii mambo matatu, jua kwamba ungali na heri. Haleluya. Haleluya. Na siwezi toka hapa niwaambie na siwaambie jambo la kifo. Biblia haikutuacha wazi. Ikatuambia heri wale wafao katika nini? Katika Bwana. Kuna wakati unaweza gombana na maisha, unagombana na kimzigo au unagombana na mtu kisha kumwisho unaona na katika. Lakini Biblia inasema wakati angali amekufia Bwana pale angali na nini? Angali na tumaini na mkaburi. Sasa Mungu atusaidie. Unababaika kunini? Acha woga. Unababaika kunini? Weye ona maisha yako, ogopa vitu vya kukutenga na Mungu, lakini vingine Mungu yeye mwenyewe atafanya nini? Atashughulika. Mungu wa mbinguni atusaidie, atupe neema yake na atupe kudumu katika neno lake, na wakati tutakapokuwa tungali muneema yake na mumwamba wake imara, hatutatikisika kamwe. Mtu mweko mumwamba, narudilia, nimejua kukua mumwamba ni nini. Mwamba ni roke, kuko roke na ndio kwenda malizia. Roke ni ile kitu ambacho hata babombarde pale yulu hakitaingia. Na ile mwamba, hakuna mwamba ingine tuko nayo, ni mwamba nani? Mwamba ni Yesu. Wakati mishale, wakati bombe zitakuwa na huko mumwamba, zitakugusa? Jibu ni hapana. Wengi watakutia makano lakini hazitakugusa. Omba Mungu kwe mumwamba imara Yesu ambaye haitikisiki. Hata shida zikuwe haye hautakufa kitu, lakini uogope cha kukutenga na Mungu. Uogope cha kukutenga na Mungu. Mungu atubariki na abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo, amen.